Nyuso za huzuni katika boma lake mwenda zake Joseph Simiyu maarufu Terminator. Simiyu alikumbana na mauti yake alipokuwa akishika zamu ya kulinda duka moja eneo la Matisi, kaunti ya Transnzoia. Waandamanaji walivamia duka hilo kumchoma kisu Simiyu na kumuua.
Kuna vijana walikuwa wamesanyana pale na ni kama walikuwa wanataka wapore kwa hiyo duka. Hasa vile stima ilipotea na huyo mtoto akashindwa. Sasa hao walikuwa wengi na wakamshinda nguvu na wakamdunga kisu.
Mike Wekesa pia alikumbana na mauti yake kwa kupigwa mawe alipokuwa akijaribu kuondoa magurudumu ambayo waandamanaji walikuwa wanachoma barabarani. Familia za Simiyu na Wekesa zinaiomba serikali iingilie kati na kuhakikisha kuwa haki inapatikana.
Nisikia tu mbaya, amewacha watoto wadogo na mimi ndio nimemlea naye akiwa yatima. Nimehangaika. Sasa badala ya yeye alee watoto yake, amewacha watoto yake wadogo, naye hatujui nani atamlelea.
Katika eneo la Wote, kaunti ya Makueni, mishumaa imewashwa kumwomboleza Peter Ngolani aliyefariki akiwa na umri wa miaka 25. Ngolani aliuliwa kwa kupigwa risasi katika maandamano ya Jumatano. Thomas Mutunga, babake mwenda zake, anaeleza kuwa Ngolani alikuwa tegemeo la familia yao.
Eyo mwana munini.
Alikuwa bado kijana, alikuwa ndio anaanza kujipanga na maisha ya ndoa. Siamini janga hili lote limeniangukia mimi. Naomba usaidizi kwa wahisani na serikali. Mnisaidie.
Kwa upande wake, Nashon Muthoka, mjombake aliyeishi naye mjini, anaiomba serikali kuwasaidia kupata haki.
Kwangu naomba serikali na wale wako na roho ya kusaidia wajue maneno ya huyu bradhangu, maanake huyo sasa alikuwa anajiinua kama breadwinner wa hapo nyumbani.
Hili linajiri huku mtu mwingine aliyeuliwa kwa kupigwa risasi katika maandamano ya juma lililopita katika eneo la Emali, kaunti hii ya Makueni, akitarajiwa kuzikwa Ijumaa hii. Katika kaunti ya Nakuru, familia ya Benjamin Imbi mwenye umri wa miaka 32 inalilia haki. Benjamin aliuliwa katika maandamano ya hapo jana. Familia yake sasa inaomba msaada wa kumzika mpendwa wao. Sakina Rashid, Runinga ya K24.